Sasa Yesu walipomtesa kwa hayo mateso, wakambebesha msalaba. Ule msalaba Yesu alipotembea nao kidogo, alitokea mtu anaitwa Simeon Mkirene akamsaidia. So Simeon hata kama atamsaidia Yesu kubeba msalaba, hawezi kufika nao Golgotha. Alitembea nao kidogo, akachoka, akamrudishia mwenye msalaba. Hakuna siku mtu ataweza kubeba maumivu yako ya moyo wako. Nataka unielewe mpendwa, ni vizuri kuwa na marafiki wa kuwaeleza yale unayoyapitia, lakini ni vibaya kuegemea marafiki ya kwamba watatoa majibu 100% ya yale unayopitia. Never. Simoni pamoja ya kwamba alimsaidia Mungu, lakini alichoka. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kubali watu wakusaidie. Kuna mambo hauwezi kufanikiwa kwa kusaidiwa na watu. Kuna mambo hauwezi kufaulu kwa kutiwa moyo na watu. Na ndio maana kila kunapokucha, mfanye Mungu kuwa msaada wako wa kwanza. Narudia tena, kila kunapokucha, mfanye Mungu kuwa msaada wako wa kwanza. Ninapenda sana Daudi, pamoja ya kwamba ni mfalme, pamoja ni kwamba ana fedha, lakini anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu u katika Bwana. Mungu ainue imani ndani yako, uone msaada katika Bwana, katika kulala njaa, katika kukosa fedha. Ya kwanza uone msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kuwa na watu wenye fedha hawatakusaidia kwa sababu Mungu atawafunga, kwa sababu Mungu anadhani wewe unaona fedha kwao. Mungu anataka kumwamini yeye. Ukimwamini yeye, yeye aguse mioyo yao. Akigusa mioyo yao watakusaidia. Faida ya kumwamini Mungu, Mungu ukimwamini anawagusa wenye fedha. Wenye fedha wakiguswa na Mungu watatoa. Mimi nimeshangaa asubuhi ya leo. Mubarikiwe wale ambao mmetoa sadaka kwa ajili yetu. Si Mungu amegusa mioyo yenu? Maana yake Mungu akigusa mioyo ya watu watatoa hata ile ambayo hawakutaka kutoa. Lakini Mungu asipogusa mioyo ya watu utapigana na watu bure. Ndio pale wanatoka mitandaoni. Nashangaa sana. Anasema hatusaidii, hatupi chakula. Mungu anataka kile. Mungu alikuumba, alikulinda kuanzia tumboni mwa mama yako. Kama alikulinda miezi 9, ana uwezo wa kukulinda hata ukiwa unatembea. Watu wengi hatujaona msaada wa Mungu kwa sababu hatujamwamini, hatujamtegemea. Ninawaombea katika jina la Yesu. Moja ya vitu vinawapa wachawi wakati mgumu ni kurusha mishale kwa mtu ambaye anamtegemea Bwana. Moja ya vitu vinampa shetani wakati mgumu ni kuua watu ambao wanamtegemea Bwana. Watoto wa mlima wa neema, tunamtegemea Bwana, tunamtegemea Bwana kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, tunamtegemea Bwana. Salimia watu wawili watatu, mwambie anayemtegemea Bwana hashindwi. Usalimie jirani yako, mwambie anayemtegemea Bwana hashindwi. Salimia wanne watano, mwambie ikiwa unamtegemea Bwana hautashindwa, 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 hautashindwa. Hey! Aina ya pili ya msaada ni msaada kutoka kwa Mungu.